Ambayo umeweka juu yetu ili tupate tena nafasi kubwa kama hii ya kuweza kufikiria maneno yako. Maneno yako ni taa kwa miguu yetu na mwanga kwa njia yetu. Maneno yako ni uzima wetu. Maneno yako ni nguvu yetu, na maneno yako ndiyo ambayo itafungua mbingu na tuweze kuingia vile vile. Hivi wakati kama huu tunakuhitaji, tunahitaji Roho Mtakatifu uweze kufunua yale ambayo yanafaa kwetu, uweze vile vile kuandika amri zako katika sheria, katika mioyo yetu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni pamoja nasi. Tunasubiri uwezo wako, tunasubiri maneno yako, maana tunaomba ni mjina la Yesu Kristo, amen. Mnaweza kukaa na tunawakaribisha ninyi nyote kwa somo ya magharibi ya leo, na pamoja mara moja tutaweza kuchukua Biblia zetu kwa wale ambao wanakuwa nazo. Tutasoma katika Waroma sura 8 shairi la 10. Romains chapitre 8 verset 10. Na nitasoma kwa namna ilivyoandikwa. Waliandika hivi verset ya 10. Ainsi Christ est en vous. Le corps, il est vrai, est mort à cause du péché, mais l'esprit est vie à cause de la justice. Waswahili walisema, na kama Kristo akiwa ndani yenu, mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho ni hai kwa ajili ya haki. Amen. Unaweza kwanza kumkaribisha yule ambaye anakuwa pembeni yako na unamtakia baraka. Namwambia tu neno fupi, Mungu akubariki. Amen. Biblia inasema, na kama Kristo akiwa ndani yetu. Somo letu ambalo tutafikiria kwa wakati tu kidogo au kwa wakati ile ambao Mungu atatukubalia, inasema Kristo ndani ya muamini. Kristo ndani yetu. Nakumbuka wakati Paulo alipokuwa akihubiri, alisema wakati ninapowafikiria kitu ambacho kinakuwa preoccupation yangu na kinanifanya niwe sawa mama mjamzito ambaye wakati anaposumbuka anangoya kitu kimoja afunguliwe na maumivu ya mimba ya ujauzito, hata kama ilikuwa mengi, wakati anapoona mtoto anatulia. Na Paulo alisema kile ambacho ninasubiri na kile ambacho kinanisumbua, ninasubiri mpaka Kristo aonekane ndani yenu. Na siku ingine Paulo alisema sitamani kitu kingine, lakini kile ambacho ninapigania ni tu Kristo aonekane ndani yenu. Na katika hili somo nilipenda vijana, yaani wavulana na wasichana wa wayene wafikie kiwango kila mtu anahakikisha ya kwamba Kristo amekaa ndani yake. Christ en nous. Kristo ndani yetu. Somo hili ni somo nzuri sana. Kristo huyu ambaye tunafikiria, Biblia imesema ya kwamba ni siri ambayo ilifichwa tangu vizazi. Ile ni katika Waroma sura 16 na shairi ya 25. Waliandika hivi, Romains chapitre 16 verset 25. En celui qui peut vous affermir selon mon évangile et la prédication de Jésus-Christ, conformément à la révélation du mystère caché dans des siècles. Narudia pale, du mystère caché pendant des siècles, mais manifesté maintenant par les écrits des prophètes d'après l'ordre du Dieu éternel et porté à la connaissance de toutes les nations, afin qu'elles obéissent à la foi en Dieu seul, sage soit la gloire au siècle des siècles par Jésus-Christ. Kristo ambaye tunamfikiria na ule ambaye tunataka aonekane ndani ya kila mtu katikati yetu ni siri ambayo ilifichwa tangu vizazi. Ukiuliza watu wa Agano la Kale, hata kama walihubiriwa maneno ya Mungu, lakini walikuwa wakifikiria Kristo ambaye ataonekana. Walikuwa wakimprojete kwa nyakati za zamani. Iko manabii wengi, sababu hii andiko imesema hata kama Kristo ilikuwa siri ambayo ilifichwa, lakini kwa wakati wetu amefunuliwa. Ni kusema hatutawahubiri Kristo ambaye akingali inafunikwa. Kwa wakati wetu amefunuliwa. Il a été révélé. Inawezekana yule ambaye amefunuliwa hata mtoto mdogo ampokee na aonekane ndani yake. Vulana anaweza kumwamini na atakuwa wake, ataikala ndani yake. Hata msichana, Mungu alimfunua Kristo kudegre. Napenda verse moja waliitia katika Luka sura 3 verse ya 6, walisema na wote wenye mwili watafanya nini? Wataona wokovu wa Bwana. Kristo akishafunuliwa, inawezekana kila mtu ambaye atakubali kumpokea Kristo aonekane ndani yake. Wakati Biblia yangu iliniambia Kristo ni siri ambayo ilifichwa, na inasema alifunuliwa kwa njia ya maandiko ya manabii. Nilisema katika somo hili tutafikiria nukta tatu na tutakuwa tumemaliza. Nukta ya kwanza, tunafikiria ahadi za Kristo kuonekana ndani yetu. Kama tunahubiri ya kwamba Kristo anaweza kuingia ndani ya maisha ya mtu, si kwamba ni maneno ambayo tunayatunga, waprofete walitabiria mbele na hayatuyakuwa. Kitu cha pili tutafikiria sasa, ule Kristo kama anaonekana ndani ya mtu, ni vitu gani ambavyo anavifaa ndani ya mtu? Pourquoi Tukuwe na presence ya Kristo ndani ya maisha yetu. Autant plus que tuko na vitu vingine vya mingi vyenye tunapenda tukuwe navyo. Mais pourtant Biblia inasema tafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na kitu gani? Na haki yake, na vingine vyote vitaongezwa. Iko nini ambayo itafanyika katika maisha ya mtu ikiwa Kristo atakuwa ndani yake? Na kitu cha mwisho tutasema sasa Kristo anaingia namna gani? Kufikiria promesse au ahadi ya Kristo kuonekana ndani mwetu, tutasoma kwanza Petro ya kwanza. Pale njo Petro alituonesha ya kwamba maprofete wa mingi walitabiri, walihubiri ya kwamba kuko siku Kristo ataonekanaka. Petro ya kwanza sura 1 tutaanzia verse ya 10. Na waliandika hivi 1 Pierre chapitre 1 verset 10 na tutafikia verset ya 12. Manabii wote waliogusia neema itakayotufikia walisema juu ya wokovu. Wafransa alisema les prophètes qui ont prophétisé touchant la grâce qui vous était réservée ont fait de ce salut l'objet de leur recherche et de leur investigation. Nilipenda niwaambie hivi vijana wetu, hii wokovu ambayo tunawahubiri, kuna watu ambao wanaweza kuidharau na kuona kama ni kitu kidogo, lakini niwaambie hakuna kitu ya mzuri katikati ya vitu vyote vya mzuri vyenye tunafurahia. Entre autres pesa. Juu hapa hakuna mtu mwenye hapendi pesa. Na tukitangaza kwamba après culte tutagawa pesa kila mtu $5, $5, $5, hata nifikishe ibada ku 20h watu na watangoe. Juu tunapenda nini? Pesa, franga. Kitu ingine ambacho tunapenda sana ni style, kuvala mzuri. Mpaka ukiuliza huyo Gloria kwenye anapitaka na kuwaka niko naangalia hii modela ya watu. Akipata franga natasema na mimi tu ndashona kale ka modela. Mikono ya sawa ile. Na pale nyuma mtapasula tu sawa kule. Na magarso tu ma modele tu, mapantalo, makeche zenye zinakuya hata ikuwa ya $35, akipata ile 35 mpaka na yeye aevale. Les jeunes filles ibwa ukitangazwa leo ni ibada ya magarso kuchagua bafie venye wataoa. Ile ibada na itayalana na wenye habiko basovetaje na watakuya. Ambu tunaenda chaguliwa. Mtu asichelewe, umrushe shiarera. Leo ni kuchagua bakuoa. Mtu asibakililie. Sasa ninawaambia hivi, parmi vitu vizuri vyenye tunafurahia na vyenye vinabebaka na akili zetu, hakuna cha mzuri sawa wokovu. Semeni amen. Hakuna chenye tunaweza kompare na Kristo. Paulo ndiye ambaye aliandika juu ya Kristo, alisema Kristo ni yote juu ya yote na ndani ya ngapi? Ya yote. Si tu as Christ, tu as tout. Ukimpata yeye umepata ngapi? Vyote. Sasa Petro anasema manabii wenye walihubiri na kugusia neema walisema la grâce qui vous était réservée. Ni kusema ile neema Ya Kristo kukuya waliiweka tu juu yetu. Juu na Biblia inasema baprofete walifanya recherche ya kujiuliza kama kukuya ya Kristo itafikaka wakati gani. Wakina Isaya walikufa na wiko na nostalgie na lukano ya kusema ibwa Kristo angezaliwa kwa wakati yetu. Bo Yeremia na chenye kinahakikisha gisi walikuwa na ile nostalgie na ile hamu ya kuvivre periode ya Yesu. Isaya walianja kuandika juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Chapitre 9 na chapitre 11 ya Isaya, pale Isaya anaeleza sura zote kama vitakuwaka namna gani wakati Yesu atazaliwa, na anasema ufalme utakuwa juu ya bega lake, mpaka akahubiri juu ya kukufa kwa Yesu. Isaya njo mwenye alikuwa parmi les grands prédicateurs, mwenye alisema alizarauliwa na kukataliwa na watu, lakini tulimuona akipigwa na baba yake, na akasema kitu ya maana, ghadhabu ya salama yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumekuwa namna gani? Tumepona. Baprofeti Petro wanasema wakati walipata habari ya kwamba kuko Yesu mwenye atakuyaka, ils ont fait de cette grâce le sujet de leur recherche. Wenye walishaingia muuniversite wanajua ke kufea kila cycle kunakuwa yenye wanata travail de fin de cycle. Tunaingiaka mu mabibliothèque, unasoma vitabu, unasoma vitabu mpaka juu ya kakitu kidogo hivi. Par exemple, nilisema nitasema kama uko theologie unasema nitajifunza juu ya pourquoi sauvetage ba garçon habawake mbio. C'est un exemple. Kale katakutumu unafika Bulengera, unafika Bulamba, unafika fasi ingine, unafaa marecherche mpaka uelewe mzuri. Na baprofeti walikuwa na sujet pertinent ya kusema itakuwaka namna gani wakati Yesu ataonekana. Ninawapatia sujet ya TFC. Kila mtu ataenda ifata kama hamuna maneni, hamuko mu masomo. Sujet yenyewe muende traiter mwanja tano tukingali huko. Ujiulize na kusema, eske ninaweza okoka namna gani? Na kila wakati utakaposoma Biblia utafute tu maverse za kusema mtu anaokokaka namna gani. Juma prophète walifaa ma recherche. Kitu ingine Biblia ilisema walifaa ile sujet, ile grâce ya présence ya Jésus-Christ, wakaifanya un sujet d'investigation. Mumo investigation muko verbe kuinvestir, ni kusema walitafuta na mali yao wakainvestir mwile, wanasema il faut tu tuna comprendre événement ya kukuya ya Yesu. Mais malheureusement pour eux, Petro anasema walipata revelation ya kwamba ile maneno ya Yesu kuokoa mwanadamu anamaliza dhambi haitakuwaka kwa wakati yao. Na ile njo alisema c'est une grâce qui nous était réservée. Ukifika mbele ya Isaya unasema ibwe dhambi haziwezi isha, atakwambia aseme ibwe chichiru njo hichi. Et pourtant si wenye hatukupata neema ya kuiona déjà avant. Isaya alivivre 400 ans avant la naissance de Jésus-Christ. Mais déjà Mungu nalishaka muonesha kama 4000 kama 400 sikumbuke. Lakini alipata neema deja ya kujua kwamba kuna wakati Kristo atazaliwa, na wakati atazaliwa atakufa akiwa amechukua dhambi zetu katika mwili wake. Ile ni baprofete kwanza, njo ni Petro kwanza njo mwenye anaonesha ile.
Sasa parmi vyenye baprofete baliandikaka vya kutangaza deja presence ya Yesu kwa wakati fulani, Yeremia aliandika hivi, chapitre 31 ya Yeremia. Tutasoma Jeremie chapitre 31 na tutaweza kutafuta pale shairi itatusaidia kama baprofete walisema nini. Jeremie chapitre 31 verset ya 33 na ya 34. Promesse ya kukuya kwa Yesu. Shu tulipenda mwelewe vizuri Christ anu atafanya vitu gani. Me kwanza vaprofete valisemaka nini? Tumesikia ya Yeremia, plutôt ya Isaya, lakini tusome vile vile na ile ya Yeremia chapitre 31 verset 33 na 34. Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Lakini hii ni alliance au ni agano nitakalo kamata na wana wa Israeli. Nyuma ya siku zile, asema Bwana, nitatia amri zangu ndani yao na nitaandika katika mioyo yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Promese ya Mungu kwa Israeli ni kwamba kuna siku, na zile siku ni siku gani? Siku zenye Yeremia alitabiri juu yake ni wakati Yesu Kristo atafika duniani. Sasa ninawauliza, tuko na ngoya Yesu atakuya kukufa au tunahubiri Yesu mwenyewe alishafika? Ni mwenyewe alishafika. Ni kusema kama Yeremia alitabiri, sasa sisi tunaishi wakati utimilifu ya ile ambayo manabii walisema imefika. Na Yeremia alisema agano ambalo nitakamata na watu wangu Israeli, kitu cha kwanza chenye nitafaaka, nitaandika sheria zangu ndani yao. Je mettrai ma loi en eux. Sasa ninajiuliza niseme, kama Yeremia anasema ataandika sheria ndani ya mioyo ya watu, anatafuta nini? Anakompletia, anasema wakati nitamaliza kuandika sheria zangu katika mioyo ya watu na dhambi zao sitafanya nini? Sitazikumbuka tena. Twende polepole. Ni kusema nini? Kuokoka ni Mungu kuandika sheria zake ndani ya moyo wa mtu. Na wakati Mungu ameandika sheria ndani ya moyo wa mtu, inamsaidia Mungu yeye mwenyewe asikumbuke tena dhambi za yule ambaye ndani mwake ameandika sheria zake. Sijui kama mko nanielewa. Tunatembea polepole. Puisque nilisema somo yetu ina shabaha kubwa, tunataka Kristo aumbike ndani ya moyo wa mtu. Wakati unapita watu wanakuangalia wanasema gisi huyu anatembea tu, Kristo njo mwenye iko ndani yake. Najua gisi sauvetage, kila sauvetage anajua gisi kila mtu anazaliwa akiwa mwenye nini? Zambi. Sawa sawa na Daudi ambaye alisema, tazama niliumbwa katika hali ya uovu na katika makosa mama yangu alinichukua nini? Mimba.
Ni kusema tunazaliwaka ndani ya mioyo yetu na kuko sheria ingine tofauti na sheria ya Roho. Ile ni maandiko ambayo ninapata katika Waroma sura 8 shairi la kwanza. Tulizaliwa mbaya, na wakati tulizaliwa kuna sheria ingine ambayo ilikuwa ndani ya mioyo yetu. Paulo aliandika hivi: il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En fait, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché, de la mort. Kuna sheria ya haki iliyo katika Yesu Kristo, na ni ile sheria ambayo Yeremia alisema katika siku zile nitaandika sheria zangu katika mioyo yao. Me ava sheria ya Roho iandikiwe ndani ya mtu, kuna sheria ya zambi. Venye zambi viko ndani yabo na sheria yenye fasi ingine. Paulo alisema ninataka kufanya mema, lakini nini ndio inatangulia? Mabaya inatangulia. Mwenye zambi si kwamba kila wakati anafikiria tu kufanya zambi. Najua pale kunyumba kuvenye habayaokoka, akishafaa madésordre, kuko venye wazazi wanaikalishaka, nasema lakini mama, gisi ulishatembea chame pale, si utachukua mimba, si pale ukikuwa na mimba tu pale tu nimekuwa chemama tu hivi bure, na utapata tena wa kukuoa. Chame mama, mtu hakuwake vile, ukikuwa vile na utashindwa kana bunyumba, ukikuwa vile baba utakufa, pombe itakuua. Sasa wakati maneno ya sawa ile inatokea, kuko wakati mtu anashambiaka anasema tu, lakini kuna mie nilishakuwa namuna gani, ninajikaza. Mnasikia ile terme, ninajikaza na mie nikuwe wa mzuri. Me ile kujikaza juu yenjo mwenye amejikaza haitamsaidia kukila kitu. Mtu anaweza kujikaza leo, kesho na kesho yake, après 3 jours, juu ilikuwa ya kujikaza tena anafanya nini? Anashindwa. Mie ile na inanifikiaka na se aokoka, nasema na mie na kuna fikaka na wakati niseme aba bakuokoka, kumbe banipatia hata na siku moja somo na mie nina bahubiri, wakinipatia batanipatia somo amo nani pale ninakuwa na nimekuwa na esprit ya kutaka nifanye mzuri. Na Paulo alisema ndani yangu kuna sheria ingine. Unaweza tembea hata mbarabara, unaona mihindi ya watu mkapori pale quelque part, utasikia ndani yako kitu kimoja kinasema kamata kubi muhindi, na kitu kingine ni vya watu, kamata kwavyo. Ile ya kukwambia kamata kwavyo ndio yenyewe tunataka sheria ya zambi yenye inakusukuma tu kuvitu ya mubaya. Ha, ule mtu hatukanake. Tulisomaka mubi munani mwekodime mtu asitukanake. Mtu anakuchokoza, unapima vimbo ha, nikitukana ha, sheria ingine inakuwa alishakuchokoza, alishakusumbua, kuna alishakuwa nani, mtukane, murudishi sheria ya zambi. Sasa wakati Paulo alisema na Yeremia plito anasema, na Paulo alirudiliaka mwile maneno tu mu Waebrania sura 10, anasema kuna ahadi ya kwamba siku inakuja Mungu ataandika sheria yake ndani ya mioyo ya watu. Ni sababu gani? Ni sababu Bayahudi si tu kuhani abo masheria na banaziandikaka kumanguo. Gisi manguo tuko nazo Mkristo ajali nini? Mwinda. Maandiko yanakuwa juu ya lunguo ke Mkristo ni tala, me ule tala mwenyiko natukana watu. Ninawauliza, na mbaraga akivala ile nguo haitabananiliaka kumwili yake? Na hata pita na lunguo, Mkristo ajali mwinda, menguo icho inasema na ndani yake na kuko nini? Na kuko makosa. Iko watu ya mingi venye walishakavala chisomo ni cha mumidomo, me ndani ya mioyo yao ni wapagani sawasawa na venye habayakaingia hata mchisomo siku ngapi? Moya. Mungu aliona roho za sawa zile katikati ya Waisraeli. Njo akawaambia seme, nilishafanya mipango za mingi za kuchinja makondolo, za kuandika amri 10 juu ya ubao, mais au dernier jour ibwe njo siku za Gloria na wengi. Ninashangala gisi aba wote nimefahamia tu watu mbili. Wangapi wananijua kwanza? Wale njo wana, na Nehemi njo huyu ninamfahamia bibi. Na Jenese njo huyu hapa sio muangalie. Wale njo ninajua. Lakini ninasema hivi, Yeremia anasema siku za mwisho agano lenye nitafanya na Israeli, nitatosha amri kumanguo, nitaandika zile amri ndani ya mioyo ya watu. Pourquoi amri zitoke kunguo ziingie mumioyo? Sababu Biblia ilisema, na ni Yesu ndio alisema, ni katika mioyo ya watu kunatoka mawazo ya namna gani? Mabaya. Ava mtu afae kila zambi inatokaka kwanza kunini? Kuroho. Na mtu asikudanganya aseme kuko zambi ya kushitukia, ile ni bongo. Kusema tu mtu unashitukaka na ulishafaa zambi. Mlishasikia ba vile? Mupime niambia zambi moja tu peke yake yenyewe mnasema mtu anaweza faa hii zambi na lishitukie. Sawa ya wapi? Si wakutukana na njaa kasirika. Njoo anatukana, si ni vile? Sina kufaa uasherati, wanaanja ogopa na wazazi. Anaanja kasema ha wazazi na mapromese za mingi za uasherati za bafia ni kusema sasa yenyewe wazazi wataendaka Israeli pori ile semene tu njo takuyaka. Juu ni kazi yenye inapangiliwaka. Kila zambi mtu anaiprograme na inaanjaka ndani ya roho. Na Mungu aliona kusudi mtu ageuzwe fasi yenye shetani anaikalia na ye njo yenye ataikalia. Semeni amen. Ninafurahia hii shairi. Nitawasomea mashairi tu ya mingi. Shairi moja ninaipendaka sana. Yesu njo mwenye alisemaka mu Yohane sura 14 verse ya 23. Pale tunataka ingia mu deuxième point ya kusema kama Yesu anaikala ndani ya mtu ni vitu gani vitapitika katika ile moyo. Yohane sura 14 shairi la 23. Yesu akajibu, kama mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda. Tutakuja kufaa makao yetu ndani yake. Ile verse muifate bien. Yesu iko na hubiri watu. Alishawaambia pale kumwanzo, ninakwenda kuwatengenezea makao, pahali nitakuwa nanyi mtakuwa vile vile. Sasa nawaambia kama mtu akisikia maneno yangu, Baba yangu atampenda. Ni kusema kwa jinsi tuko nasikiliza hapa, leo Mungu alishaanza furahi. Anasema na mimi vile vile nitamupenda. Anasema Ya maana yenye tutafaa, sababu mtu amesikia maneno yetu, baba yangu atakuya na mimi vile vile nitakuya, tutakuya kufanya makao yetu ndani ya ule mwenye alisikia maneno yetu. Amen. Tutaikala ndani. Napenda Mungu sana. Mungu hakupenda nafasi yake iwe nje ya mwanadamu, kumbe ikuwe ndani pale njo kwenye ataikala. Pourquoi? Sababu ni ndani ya moyo ya mtu kunakuwa moteur ya maaktivite zote za moto. Ukitaka kupora gari, shoferi iko natembeza. Sasa unakuya ikala mkarosheli pale, umeweza kukidnape ile gari. Ukipata ka occasion, unafungula mlango ya kabine, unamtupa nje, hata kama anakuya kamatisha kukarosheli nyuma, utamkokota na ulisha rekipere tena. Kurekipere gari ni kurekipere na vyote vyenye viko ndani yake. Amen. Kama alikuwa anabeba kitu sijui kitu gani, umerekipere direction, utampeleka nafasi kwenye hakupenda, wenje unakuwa na orientation, unajua kama utampeleka wapi. Na Yesu aliona pour que akamate activite zote za mtu, kwanza aikale ndani yake. Nilipenda hivi mjue hivi, Yesu kusema anaikala ndani ya mtu, tujue kwanza kwamba Yesu hawezi ikala nafasi yenye ikwamo zambi. C'est pourquoi wakati Yesu anataka ikala, kitu cha kwanza anafaa anasafisha roho ya mtu, anafukuza shetani na ataikala, sababu shetani hana nafasi tena ndani ya mtu. Wakati ninafundisha ninakosaka kama watu wiko nasikia gisi nilipenda wasikie. Kristo anakuya anaikala ndani ya mtu. Niseme hata ikala kama kwanza hayasafisha ile roho ambayo anaenda ikala ndani yake. Na wakati amesafisha, anapoikala anakuya na tabia zake ngapi? Zote. Si mnajua jinsi Yesu Kristo ni mtakatifu. Kama anaingia ndani ya moyo wa mtu, anakuya na tabia zake ngapi? Zote. Kwa jinsi, na pale njo Petro alisema, kwa kuwa yeye aliyewaita ni mtakatifu, na ninyi mkuwe namna gani? Watakatifu kama yeye. Pale natasema Kristo anu, Kristo ndani yetu, kitu cha kwanza ambacho analeta ni maisha ya namna gani? Matakatifu. Ukiniambia ya kwamba Kristo iko ndani yako, pale nitajua ya kwamba umeniambia uko mtu namna gani? Mtakatifu. Hakuna Kristo ndani ya mtu pamoja na dhambi. Sasa wakati niliambia niseme tunapenda Kristo aumbike ndani yenu, pale nilitaka kuambia ninapenda wote hawa wakuwe namna gani? Watakatifu. Na kalamene na ikwako iko parmi wenyewe ninafahamu. Ninapenda na pasteur wa hapa anapenda, na presida wa jeunesse anapenda, na wazazi wanapenda, tukuwe na watoto wa namna gani? Watakatifu. Na bauliza kwanza, parmi nyie nani njo mwenye anapenda azalake watoto na bila watoto bakuwe werewere? Aoneshe kidole. Useme kama mie ninazala watoto, kama kwanza kumbe wa kwanza anakuwa mlozi, wa pili anakuwa mwizi, wa tatu mwasherati. Shukuko bakosema mbo kumbe Jamaa mnakuwa na mko kila na mtu wa kila aina. Mkikuwa na mtu wa leta ule atakuwa kanawapigania kumadosie na mulozi anaacha bana baheshimia na mumbaraka. Unasema tu ha? Si mnakatala mseme hampendi vikue vile. Kama hampendi kuzala viwerewere na nyie msikuwe viwerewere juu na ile njo maombi ya wazazi yetu. Unajifanya chiwerewere, haupendi uzale chiwerewere. Banande walisema echo wenzili wakolerwa na wicho wanakolera muli chini. Kama unapendaka ukuwe na watoto wa mzuri, we kwanza kuwa mzuri juu na wazazi yako wanalaga kumtoto wa aina gani mzuri. Na kukuwa mzuri ni Kristo kupata nafasi ndani yako. Semeni amen. Hautakuwa mzuri kama Kristo hayapata nafasi ndani ya roho yako. Tabia ya watu wenye habana Kristo tu ni kufanya nini? Zambi. Njo yenyewe hata Paulo anasema siku moja, na wengine kwenu mulikuwa hivyo, lakini mulifanya nini? Mulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mulihesabiwa kuwa na haki katika jina la Kristo Yesu. Nini inapitikana ndani ya mtu wakati Kristo anakuwa ndani yake? Pale tunarudia sasa mwa Roma sura 6, tunawaletea liste ya vitu vyenye vinapitikanaka ndani ya mtu wakati Kristo amepata nafasi. Hapa ni somo sasa ya Paulo. Aliuliza mshairi la kwanza, Roma chapitre 3, pardon chapitre 6 verset ya kwanza. Basi tuseme nini? Tuzudumu katika dhambi ili neema izidi? Hapana hata kidogo. Basi sisi tuliokufia dhambi, namna gani tutakaa ndani yake tena? Au hamfahamu sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulikufa na tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, na kama Kristo alivyofufuka toka wafu kwa utukufu wa Mungu, sisi vile vile tutembee katika upya wa nini? Wa uzima. Kile ambacho kinafanyika wakati Kristo amekuwa ndani yetu, tunatembea ndani ya upya wa nini? Wa uzima. Christ en nous change notre vie. Wakati Kristo anaingia ndani yetu, anatubadilisha. Haiwezekane Kristo aingie ndani ya mtu tena ule mtu abakie jinsi alivyokuwa Kristo na hayaingia. Si Gloria njoo huyu. Simama kwanza kidogo. Ule tulimforme ku Institut Sauvetage. Nilishaimwingiza mo histoire yote ya mkichwa ya 5e na ya 6e. Na professeur wa anglais alimuingiza kama anglais na wa mate na wa nini nilibafundisha wengine kuru kama njo nini ya sawa filosofi vyote vilishaingia. Sasa ninamuuliza, apres kukufundisha vile, uko illettré au uko intellectuel? Ati ni muintellectuel. Ushalizaliwaka na bakamatinishaka na mkono yake kuandika la voyelle i. Amula voyelle i, la voyelle i kama quatre parties. Ile ninapanda, ninashuka, ninaviringisha, ninatia nukta. Wanamtuma kutablo vyote vyenye alisema anashindwa kwao. Et pourtant nasema iko intellectuel. Nini ilipitika? Alipata ba formateur bakaingiza matiere ndani ya kichwa chake mpaka tena kukovengere ule useme ni muiletre atakosa kama uko na akili. Amen. Na sie wakati Kristo anaingia ndani yetu, Yenye inatubadilisha sie wenye tulikuwa wenye zambi, tunapata maisha ya namna gani? Mapya, maisha isiyo tena na zambi. Uliza ule ata shanga shakurati je suis une patate douce. Alishajua ke patate douce ni kitu, na yeye ni moto. Hawezi kuambia tena la pantalon de la pâte. Walishamuingiza mofrase. Akisimama hapa utasema kamuseka kalisomaka. Na sie wakati tunawapatia maneno ya Mungu, tunawapatia formation yenye itawageuza mutoke muhali ya zambi mukuwe watakatifu. Na pale njo Paulo aliandika akasema hivi, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe namna gani? Kipya. Maneno ya zamani yamepita, tazama maneno yote yamekuwa namna gani? Mapya. Kristo ndani yetu anapitisha vyote vya zamani. Vya zamani ni kila zambi, vile vyote vinapitaka. Kitu kingine, tukishapata maisha mapya, walisema en fait, si nous sommes devenus une même plante avec lui par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection. Pale ninapata kitu kingine, ninapata maverse pole pole. Nasema wakati tunaingizwa ndani ya Kristo, tuna devenir une même plante avec lui. Kusema plante, tungebaletea mumea moya, mumea iko ensemble ya mizizi na kwanza na kwa trois parties principales, les racines, les troncs et quoi? Ni nini kwe? La tige ndio ninataka tronc nimeingia kwa moto, les feuilles. Aha. Ba intellectuel ndio bale hawezi badanganya. Sasa vile vyote vitatu, tige na racine na feuille, eske kila kitu inakuwaka na chakula yake? Si kama chakula inatoka pale muudongo, si mizizi inaenda kokota, na ile chakula yenye mizizi ilikokota njo ingine inanenepeshaka mizizi tena, inapandisha ile chakula inaingia mtige, tige inakula kuile na tige inapitishia munani vimayani, na vimayani vitijuu umenikulisha, nitakusaidia kupumua. Uzima ya mtu yote inakuwa ya mtu yote inakuwa tu moya. Ninataka kuexpliquer kukuwa une même plante avec Jésus Christ. Wakati Yesu anaingia ndani ya moto, ni kusema maisha yenye iko ndani ya Kristo inakuwa transfere mu moto. Iko sawa wakati moto amekosewa damu, baisha créer groupe ya badonneur de sang. Ukikosewa damu, kuko système moya hivi, wanaenda kamata damu, wanakamata serum chilitre chile wanatia munani mwile damu. Sasa wanakutia kukatetere, wanatia na kamba ile yenye takokota damu, inakuwa ingia ndani ya mtu mwenye alikuwa amekosewa damu, anaanza tena kupumua vizuri. Juu amempatia nini? Damu. Ava tuokoke, hatukukuwa na pumua mzuri. Sasa walitia serumu, wakaenda fungia ku Yesu sawa chegewa pale, uzima ya Yesu ikashukia ndani ya mioyo yetu na ndani ya miili yetu, tukageuka tukakuwa watakatifu. Nous sommes une même plante avec Jésus Christ. Sasa kama Kristo ni mtakatifu, si ndio tutakuwa wenye dhambi na Kristo ameingia ndani yetu. Pale niko nawapatia formule kama mtu anaokokaka namna gani. Wakati tunaamini maneno ya Mungu, verse ilituambia Mimi na Baba yangu tunafanya makao yetu ndani ya mwenye aliamini. Nisisahau kuwaambia gisi venye wanafaaka zambi navo habaifaake avo peke, viko connecté ku shetani. Shetani njo mwenye anabatransfere maisha, nawaambia tukana, iba, toromana, fight, leo hautasoma. Sasa mtu anakuwa anawaza iko chiburi yake kusema nilishakatala, wanatukaza kazi yake kuchisoma yao. Shetani njo mwenye anasema vile, haiko weye. Na chenye kinaacha shetani anakucommuniquer vile, iko na siri moya, anajua gisi yeye hana neema ya kuokoka. Hata tumutie kuserumu ya wokovu ingalikuwa haitamuingiamo. Sasa anapenda kudistraire na we umalize maisha yako yote na hakuna siku uliokokaka. Et le plus grand malheur ni mtu kukufa na hayaokoka. Mwache niwapatie katangazo kamdogo mbele tuendelee. Tant mieux au moins ukufe na hauyaolewa, lakini usikufe mwenye zambi. Amen. Nimesema mbaya kweli? Mtenijua wewe ulishakuwa na mwako. Haiko vile. Vyenyewe na watafutia ni vya mzuri kushindia unyumba. Kristo akikuwa ndani yako, hata ukufe na hauya kuwa na unyumba, plitoke kukuwa na unyumba na umekuwa na nyumba mbinguni. Kalumela na njoo mwenyewe anazoeaka kusema tu na ninamuronda katriangle kalubula nabereyera katriangle kalubula. Unaona mzee anafurahia katriangle ya Lubula kushindia maparcelle zake zenye ziko Mugoma, Kisangani. Swali kwa kana parcelle Kisangani, Goma, nani Bunia, ibwa za Butembo njo zenye hauwezi kukonte. Mais furaha yake ni kukuwa na triangle wapi? Mbinguni. Condition ya kupata triangle mbinguni ni Kristo kukaa ndani yako. Sababu kitu cha kwanza anakufanya uwe même plante na yeye. Kitu cha pili anakupatia maisha ya namna gani? Mapya. Kitu cha tatu mvesea sisi walisema, au hamujui ya kwamba mtu wetu wa zamani alisulubishwa pamoja na Kristo. Na wakati mtu wetu wa zamani alisulubishwa na Kristo, ni kwamba mwili wa dhambi uharibiwe ili tusitumikie nini tena? Dhambi. Kristo ndani yetu anafanya kitu chengine, anasulubisha mtu wetu wa zamani. Mtu wetu wa zamani haiko si vie sokulu, hapana. Usifikirie déjà sokulu wako tu. Ah, ibwa Yesu atakuwa anaharibisha sokulu. Mwenyewe anataya mtu wa zamani ni asili yenye tulizaliwaka nayo. Tulizaliwaka na asili ya kufanya zambi mpaka chenye tulifurahiaka kuvyote ni nini? Ni zambi. Ukitafuta na katoto kapata hivi, kanajua kusema toka nyama. Tena kalijifunziaka wapi? Ni asili kalizaliwaka nayo. Mpaka na mumaternelle muko hegere. Ukipata tena déjà walienda mu masomo ya kufaa gere wapi? Haya jifunza na karate, mais déjà najua kukanyaka mwingine. Na ukifika na mumafiga watoto biko na kula. Na hakuya kuwa masomo biko déjà na kuru balisha imaîtriser ya kunyotea mtu mumboga. Juu balizaliwa na asili ya mubaya, na ile njo balitaya mtu wetu wa zamani. Sasa Kristo anu wakati aliingia ndani yetu, kitu cha kwanza ile tabia ya kizalikio anaifunyanga, anadétruire, anasulubisha mpaka tabia zetu zote mbaya zinakuwa crucifiées. Ah, Kama mko naelewa au kama nilishasema vya yulu kunyie sijui. Kristo anapoingia anasulubisha tabia zetu mpaka mwenye ameelewa Kristo mzuri hawezi kuwa na hamu ya kufanya vile vya zamani, anavichukia. Kristo analetaka kuchukia zambi, na hawayo kukataza akili yako ayo peke yake inakataa. Ninakumbuka un jeune garçon du nom de Joseph Museka, mumama anamwambia Joseph, kwa jinsi ulishakuwa natutumikia mzuri, nyumba ilishaendelea juu yako, kado yenyewe nitakupatia utalala na mimi. Ha? Elio Mungu anaverifie mtu wa zamani. Juu mtu wa zamani wakimwambia musika amekuwao, roho inapiga tinama italero na magita. Joseph juu mtu wake wa zamani walishamsulubisha, anasema mama, lakini nakosa kama uko na akili. Si hapa niko na ruhusa ya kugusa kila kitu na hakuna kitu chenye boss alishaniima sauf toi puisque tu es sa femme. Hauko bibi yangu, iko bibi yake na boss. Mumeri anasema hatuyaangalia kama bie kama unaokoka. Ale anaona Joseph ameingia mshamba ya kushe, yenjo mwenyewe anatandikaka. Anaingia pole pole kama alikuwa kanasuunda. Jeune garçon kanatumika. Wewe ndio hapa ninakuya ulale. Ninafikiri iko mawazo yangu akosi alianjaka natupa na libaya pale na vikwembe. Iko mawazo yangu Biblia haikusemaka. Pour que attirer Joseph. Sema sasa unalala na mimi hapa. Joseph anasema mama, haunijui. Akosi alisomaka verse ya Paulo, bieke Paulo alikuwa na haya kuwa alisema nimesulubishwa pamoja na Kristo na ni hai na maisha yangu yote imefichwa ndani ya nani? Ya Kristo. Uzima nilio nao ni uzima wa mwana wa Mungu aliyejitoa kwa ajili yangu. Semeni amen. Sasa Yosefu kumkonvaincre kusema tafaa zambi, aliuliza bibi yake na Potifari, nitafanya zambi ya pata hii namna gani mumacho ya Mungu? Amen. Kristo ndani yetu anafungua na akili, tunaona Mungu na kwenye watu wengine hawaona Mungu. Bibi yake na Potifari ninafikiri alikuwa na tubungura tu macho hivi aseme akalume kama rasha sungo Mungu yo hano hai waye tumine bwana tukakola Mungu ushinjirwe Mungu ni anatupa macho huku na huku haona Mungu. Me Joseph na yeye na haona Mungu. Alishamuona wenye zambi na macho yao yanafungiwa, anawaza akishajitupa mkachesu kimoya hivi tu kidogo, amekuwa hoye peke, anaweza faa kila kitu chenye anapenda, lakini Kristo anafungua macho yetu. Na Paulo alisema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Kristo ndani yetu anaharibu mwili. Waroma ilisema mtu wetu wa zamani alisulubishwa pamoja na Kristo, na alisema mkijua neno hili, kuko vitu vyenye tunaitwa kujua, na parmi vyenye tunaitwa kujua, tujue ya kwamba mtu wetu wa zamani alisulubishwa pamoja na Kristo, na chenye kiliacha ule mtu wa zamani asulubishwe ni ili mwili wa zambi uharibiwe na tusitumikie zambi namna gani tena. Abo Kristo akishaingia, mwili wa zambi unakuwa na umeharibiwa.
Wafransa alisema et rendre à l'impuissance. Ni kusema Kristo anaingia ndani yetu kusudi aneutralize mwili wetu ambao ulikuwa ukitutuma kufanya makosa. Mtaniuliza mseme, ni kusema mtu akiokoka mwili yake kwanza ataenda ipeleka kwanza wanaiponda ponda mchimashine ya kutwanga bunga na wanakuwa na mwili ingine. Hapana, mwili yenye tuko nayo Kristo akishaingia anaitransforme, anaigeuza mpaka na akili yetu inageuka, tunaanza kuwaza tofauti na jinsi tulikuwa na waza. Wewe yule kuwa naangalia vimwili ya watu, akili na kudanganya ni vyako, akili yako inaanza kuambia changu ni changu na kisicho changu haiko changu. Msichana mwenye hajui na siku yenye walimpatanaka mbona kuoa, hakuna siku yenye walimleta kumbuzi. Ibwe naitika na tupa na vikwembe analala na bagarso. Ibwe nalala na ule mugarso, nani njoo nikuambia tulishalunga? Eh? Si akili kuharibika. Tunasema hivi, Paulo alituambia na kama Kristo akiwa ndani yenu, ile vrai mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho ni hai kwa sababu ya nini? Ya haki. Kristo ataingia ndani ya moto namna gani? Nauliza kwanza, nani alishaona Kristo? Ni nani? Hakapita mkarti yenu siku moja. Amekamuona. Niache kwambia, na ule mwenyewe anaoneshaka ku televizio kumanani kumasine haiko Yesu. Ni mateatre zenye tu watu walitawaka walizitoshaka tu sawa bokanumba. Sasa hapo walichezaka mateatre za chidini za chisomo. Wanatafuta chibaba chenye chitakuwa kumandevu, chitakuwa anacheza ile role, wanachimaltrete, wanauzisha na mafilme. Me haiko ule njo Yesu. Sasa kama Yesu haonekanake, sasa ataingia ndani ya mtu namna gani? Waroma ilisema imani inakuja kwa kufanya nini? Kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Mungu. Na verse ingine ikakuwa ikasema, lakini neno ni pamoja nanyi na katika moyo wako. Kama ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Kristo ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utakuwa namna gani? Mniambie. Utakuwa namna gani? Utaokolewa. Ni kusema Kristo anapitaka mumasikio. Ibwa wapata vile. Si ndio mwenyewe aliumbaka mbingu na dunia. Na Biblia ilisema na mbingu hazimwenei, hazimtoshi na dunia. Sasa atapita mumasikio namna gani? Iliandikwa katika mwanzo kulikuwa nini? Neno. Na neno alikuwa pamoja na Mungu. Na neno alikuwa nani? Mungu. Na kwa huyo vitu vyote vilifanyika, na hakuna kitu hata kimoja kilichofanyika pasipo yeye. Kuna maneno ya Mungu ambayo tunapohubiriwa tukiyakubali tutakuwa tumepokea Kristo ndani ya mioyo yetu. Ndiyo maana katika Timotheo wa kwanza sura 1 verse ya 12 Paulo alisema, na mimi ninashukuru Mungu kwa kuwa aliniona kuwa mwaminifu akaniweka kwa kazi ya utumishi. Akasema, mimi niliyekuwa zamani Mtukanaji, mwenye jeuri, nikitesa kanisa, lakini nilipata neema kwa kuwa nilifanya mambo haya yote kwa ujinga na kutokufanya nini? Kutokuamini. Kuokoka ni kushukuru Mungu. Kumshukuru kwa vitu gani? Ni wakati unakumbuka hali yote mbaya ambayo ulizaliwa nayo. Tulizaliwa wenye dhambi, tukaitwa wenye dhambi, na sisi mara moja tukafanya matendo ya dhambi. Tulipofanya dhambi, Paulo anasema kuko vitu viwili vyenye vinaacha hata kama Yesu Kristo alishaka kufa, watu wanabakia mu dhambi. Aseme kitu cha kwanza chenye kinafungaka nos jeunes filles, nos jeunes garçons, nos vieux papa, nos grands-pères et nos grand-mères, chenye kinabafanya babakililie mu mazambi, kitu cha kwanza ni ujinga. Ujinga ni kitu gani? Ujinga ni kutokujua. Mtu akikwambia uko mjinga, haya kutukana, alitafuta kukuonesha kuko vitu vyenye haujui. Sasa kuko watu wenye habayapata neema ya kuhubiriwa habari njema jinsi ilivyo. Wanapoingia kwenye madini wanatangaziwa tu Maria na msalaba na nini, wanatangaziwa Sabato na kutokukula chebone na maubatizo. Habayapata neema ya kuhubiriwa Yesu Kristo ambaye alivaa mwili kusudi akomboe watu wote wenye mwili. Ile njoo ujinga, njo kitu cha kwanza. Na mtu akikuwa umu na haya sikia hizo habari na ni mjinga na atabaki kuwa mwenye zambi. Alisema kitu cha pili chenye kinaacha watu wanabakililia muzambi ni kutokuamini. Sasa tumefika hapa. Kutokuamini njoo ya wapi? Ni wakati tunawahubiri maneno ya pata yote yenye nimesema. Ibwe mie nimesema miliardieme. Mebalimu walishawafundisha vya mingi. Sasa wakisha kuambia gisi Yesu alitoa uzima wake, wanakusomea na Yohane 1:29 inasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Unasema mujisemeko mie sitaamini. Sema vile wanakuwaka na masaa humu. Chami humu mnakuwaka na mwenye anaikala na humu niko na projet iko nasema bachimalize mbio mbio kagarso yangu kiko na ngoja kwenye tulepatana. Anakuwa humu tu juu wazazi walisema kuye. Wakuniga na wakukuya nalisha sema walete na walimu yabo mie sitaokoka. Ukikiwa na ile esprit na utakufa kama mwenye dhambi na utaenda kama moto. Mko nanisikia kweli? Kutokuokoka kwanza ni watu wenye hawakusikia, ya pili ni watu wenye wakati tumewaambia anafanya shingo yake kuwa ngumu, anasema sitaokoka. Iko na presenter kasi kinja mwenyewe alisema alihubiri mtu mmoja. Anakuwa na mhubiri. Neru Yesu alikufa. Alichukua na niko na hii nitabaki Katoliki. Anajikaza anasema na mtu iko kuvyake ni kusema alishanyangirilia meno yake na kusema hata useme vya wapi sitaokoka. Ule nataendaka mumoto. Paulo alisema nilifanya mambo haya kwa ujinga na kutokufanya nini? Kuamini. Lakini wakati alifunga ile verse, alifunga muya mzuri ya 15. Niko nasoma pale Timotheo ya kwanza sura 1 verse ya 12, sasa nimefika ku verse 15. Alisema neno hili ni aminifu. C'est une parole certaine. Na inastahili kukubaliwa na watu ngapi? Wote. Ya kwamba Kristo Yesu alikuja kudunia kufanya nini? Kuokoa wenye dhambi. Na Paulo alisema ni wangapi katikati ya wenye dhambi? Wa kwanza Wao. Niwajulishe mbinguni hakutaingiaka wa pili. Mko nasikia kweli? Uko wangapi kubenye bataenda kayo? Dada. Uko wangapi? Mimi niko wa kwanza. Na wewe sema niko wa kwanza. Sababu kila mtu atauchukua mzigo wake namna gani mwenyewe. Haiko ya maneno ya kusema juu papa wanaokoka ero pale tu ni sawa. Sina noa tu aliingiaka msafina na watoto yake wakafata ingia ero juu mama na papa juu wanasomaka kwanza pale tuko bien. Hamuko bien, muko bien juu muko na wenyewe wanawafundisha, lakini mkikufa na mungali vile na mtaenda mumoto na wazazi na wameenda mbinguni. Ndio maana katika Ufunuo iliandikwa 3:20, tazama ninasimama kwa mlango, ninafanya nini? Ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitafanya nini? Nitaingia kwake. Na kama Kristo akiwa ndani yenu, Kristo ameingia. Ni wakati huu Kristo anagonga, anakukumbusha ya kwamba akiingia kwanza ataua mwili, ya pili atabadilisha, anakuletea upya wa uzima, unakuwa mpya. Ya tatu atakufanya uwe mumea moja na yeye, atatransfere maisha yake ndani yako. Inamaanisha jinsi alivyo na wewe utakuwa vivyo hivyo. Kama ni mtakatifu na wewe utakuwa namna gani? Utakuwa mtakatifu. Hivyo anasema niko nagonga mlango, na wakati niko napiga mlango ninataka ufungue. Kuokoka iko decision individuelle, decision personnelle. Ambo bamutu njo ba mbaya. Bisema nani anaokoka tu? Yangu hii na ya bibi yangu na ya mtoto yangu. Walizoeaka na msaada. Sasa nawaza sasa tasema yangu hii na ya sasa yenyewe batagawa, anabeba vya bibi yake na vya watoto yake. Mimi vya kuokoka haviko vile. Vya kuokoka iko decision ya mtu kipekee. Unasikia uzito ya kazi yenye Yesu alifanya kwa ajili yako. Unajiuliza, unasema kama nikikataa hii njia ya wokovu na nitaokoka tena namna gani? Yesu yuko kwa mlango ya roho yako, anapiga hodi. Na Ufunuo ilisema kama mtu akisikia sauti yake na kufungua, Yesu anaingia, munakula pamoja naye, naye anakula pamoja na wewe. Nilipenda kwa jioni kama hii kila mtu aanze kufikiria hivi. Nasema iko kweli niko nasoma, eske niko na hakika ya siku ile nilikutana naka na Yesu? Na kama nilishamkutana, eske kweli kweli maisha yangu ilishakabadilika? Eske kweli kweli nilishaanza vivre selon Jésus Christ? Juu anasema maisha yake inahamiaka ndani ya moto. Eske jinsi ninaishi wakisimamisha Yesu hapa na mimi ninasimama pale, eske sitamsikia haya? Et pourtant Yesu alisema mwenye atanisikiaka haka ya dunia na mimi nitamsikiaka haya mbele ya malaika. Iko wakati ya kukamata decision ya kusema Mungu alishamaliza vyote vyenye vinafaa pour que nikuwe na sainteté, pour que jina yangu iandikiwe katika kitabu cha uzima. Yesu alishakafaa yenye inatosha pour que nipate upya wa uzima, pour que hali yangu ya zamani ipite. Juu na hali ile ya zamani hata wewe peke haikufurahishake. Siku kuna ulizo yenyewe unajiuliza kusema lakini hii hali itapitaka namna gani? Ni wakati huu tumekupatia njia. Kama ukiamini maneno ya Mungu kwa wakati kama huu, hali yako yote itapita na we mwenyewe utajifurahia.
Furahia Mungu, lakini utajifurahia wewe mwenyewe vile vile. Msifikiri sie wenyewe tulishaokoka tunajichukia na haturegrete kama tuliokokaka juu ya nini. Hapana, unajifurahia unasema ah, lakini Mungu alifaka bien kujirévéler kumie. Kwa wakati ninakumbukaka makosa yenyewe na ninafaaka, ninaona niseme aliko kama singeliokoka tu, kumbe hata na ba mingi musie sie wenyewe tunaanza kuwa wazee hivi, hatungeliokoka, kumbe tulishaka kufa. Ukiuliza na mama yenu na batambia aha, hatungeliokoka, kumbe tulishakuwa na mamimba za bumbaraga, kumbe hatuko mubunyumba. Kumbe tu hiyo Mungu mnanikumbusha mateso ya Bwana Yesu leo. Mie nilikomalaka mama yangu na haokoke mwetu, na wanatengeneza kapombe ya kasiksi deux fois par semaine, na bakukuya kukamata pombe na wanatokeaka mchipesa kukuya kamata chaque lundi, chaque jeudi. Na mama yangu na kuko wakati yenyewe anakunywa pombe, mnajua watu kuangalia mama yako njoo mwenyewe anakuya analisha leo. Pale kama uko na marafiki yako unakosa kama upasule njia tena wapi ya kupitia mpaka watu wasijue gisi yule njoo mama yako. Maisha ya zambi ilitufikisha kunivo na we mwenyewe unajichukia. Sasa Kristo anu anatupatia tena valeur, unaisikia gisi uko deja na valeur. Amen. Valeur ya chrétien, valeur ya une fille chrétienne, valeur ya un garçon chrétien. Tukiitia ku balance ya kahawa na itaivunja. Juu hatuwezi kuilinganisha. Un chrétien c'est un homme de valeur. Ni mtu mwenye ile fille chrétienne. Na bagarso banamwangalia kambuyo Mungu we musika wa hivi. Niwaambie kubasika wenye walishakuwa na comportement ta kwanza tu ya bien, mais surtout wenye walishaokoka. Bagarso banaregretiaka sana, anamwangalia ati erutu huyu nikipenda nimuoe tena sina mama kama nitaanja na wapi. Si nous voulons nous valoriser, tukipenda turudie na valeur yetu, valeur yetu haiko mumakosa, valeur yetu iko ndani ya Kristo. Kristo ndio mwenye anatufaa tukue watu wa valeur, na wakati ninapita habari kwa sababu mtu mfupi, lakini ikuwe quartier, ikuwe mfamie, famille niko wa mwisho kusie wote gisi tulizaliwaka kubabibi bade tunaweza fika mu ma 18 personnes comme ça quelque part là, lakini mie njo wa mwisho kuwote. Memu réunion ya famille hamuna tena mwenye anasimamia ka réunion. Wote wanaanja wanaangaliana wanaangaliana, bupastari wote ongoza. Jo, nilishakuwa mtu kilo juu ya maneno ya Mungu yenye iliingia kama roho yangu. Unapenda ukuwe na valeur, kubali Yesu aikale ndani yako. Na tuombe.
Asante Mungu, sababu kwa magharibi kama hii ilikupendeza tuweze kufikiria maneno yako, na ulipenda tuzungumuzie nini inapitikana wakati unaingia ndani ya roho ya mtu. Nisikia ya kwamba unapoingia unabadilisha maisha yetu, unapoingia natufanya tuwe mmea mmoja na wewe, unapoingia.